Tangu kuanza kwa Injili ya Yesu Kristo, vitabu mbalimbali vinaonyesha kuwa mara moja alikutana na upinzani mkubwa sana, na ushahidi huu unaonyeshwa wazi kuwa kati ya makundi yaliyokuwa kinyume naye mara kwa mara ni kundi la Mafarisayo. Historia ya Yesu inafahamika duniani kote, na hii kufanya Mafarisayo kutambulika pia kama watu waliokuwa kinyume na kila alilofanya Yesu. Hii inafanya nijiulize swali la msingi ambalo majibu yake yatakusaidia hata wewe. Mafarisayo walikuwa ni kina nani na kwa nini walikuwa wakimpinga na kumtega Yesu kila wakati? Mtazamaji wangu, video hii itakufunulia jambo ambalo wengi tulikuwa hatulifahamu kuhusu watu hao, ambao leo wamekuwa alama ya unafiki na upinzani katika fikra za waumini wengi wa dini ya Kikristo. Yawezekana siku ya leo imepita na hujafanikiwa kutekeleza mambo yako uliyopanga. Niamini mimi, siku haijaisha, na kusubscribe chaneli hii ni moja kati ya jambo la msingi unaloweza kujivunia kuwa umelifanya siku ya leo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kutokana na video hii kumhusu Yesu ambaye ameandikwa sana katika Biblia, naomba nianze kwa kukuonyesha mfano wa kwanza kabisa wa mapambano kati ya Yesu na Mafarisayo. Nafanya hivi ili usije dhani na wachonganisha Mafarisayo na Yesu. Siku moja Yesu alikuwa akipita na akakaa sehemu ili ale. Watoza ushuru na wenye dhambi walipomwona wakaenda kukaa naye. Sasa hili halikuwa zuri machoni mwa Mafarisayo, hivyo wakawauliza wanafunzi wa Yesu, mbona mwalimu wenu anakula na watoza ushuru na wenye dhambi? Mafarisayo waliamini kwa kuwa Yesu anadai yeye ni Masihi, hatakiwi kukaa na watu kama hao. Ndipo Yesu akawaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, akimaanisha walio watakatifu hawahitaji kile anachokileta yeye, bali wenye dhambi. Unajua, Mafarisayo walikuwa ni watu wa kunyosha sheria. Sheria ipi na kwa nini? Wacha tuwafahamu kwanza watu hawa. Katika rekodi za historia zinadai kuwa kulikuwa na Mafarisayo takriban 6,000. Watu hawa walikuwa ni kundi lenye watu wa daraja la kati, wengi wakiwa ni wafanyabiashara, lakini kubwa zaidi walikuwa ni viongozi katika masinagogi. Sasa haya masinagogi yalikuwa ni sehemu za kufanyia ibada. Itikadi za hawa jamaa zilikuwa ni za kipekee sana. Labda italeta maana zaidi nikikueleza neno Mafarisayo lina maana gani. Neno hili lilimaanisha waliojitenga. Hivyo unaposema Mafarisayo unamaanisha watu waliojitenga. Sasa katika wakati huo watu hao walijitenga kama wasomi na watafsiri wa sheria ya Musa ambayo inafahamika kama Torati. Licha ya watu hawa kuonekana kama wanoko fulani hivi, naomba niweke wazi kuwa walikuwa wakitenda mambo mema na nia yao ilikuwa ni nzuri kabisa. Walikuwa wakiamini sheria ya Musa, yaani Torati, ni sheria ya Mungu yenye mamlaka. Walikuwa wakiamini uwepo wa malaika na matendo makuu ya Mungu. Walikuwa wakiamini pia kuna ufufuo na maisha baada ya kifo. Si hilo tu, walikuwa wakizunguka huku na huko kuwasaidia watu kumwamini Mungu na kufuata sheria ya Musa. Unaona, hawakuwa na shida kabisa, lakini ubaya wao ulianza kugundulika baada ya Yesu kuja. Mafarisayo wakiwa ndio vinara wa kusimamia utekelezaji wa Torati, waliamua kuongeza sheria yao ambayo haikuwa kwenye maandishi, yaani sheria ya mdomo tu. Wazungu wanasema oral law. Hizi zilikuwa ni sheria zilizoongezeka kwenye kila alichokiamuru Mungu kwenye ile sheria ya Musa. Usijali, katika Biblia kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa 8, Mungu anasema, ishike siku ya Sabato na uitakase. Hakuishia hapo, akatoa maelezo zaidi katika mistari iliyofuata akisema, siku sita fanya kazi, utende mambo yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala wanako wala mjakazi wako wala mnyama wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya nyumba yako. Haya yalikuwa ni maneno yaliyoandikwa katika sheria ya Musa. Sasa Mafarisayo walipokuwa wakifundisha na kuitafsiri kwa watu, wakawa wanaongezea sheria yao ya mdomo. Kwa mfano, katika sheria hiyo ya Sabato, wao wakaelezea kazi ni nini. Kwa mujibu wao, walikuwa wakiwaambia watu hutakiwi hata kujiangalia kwenye kioo siku ya Sabato, kwani hiyo ni kazi. Moto ukizima katika nyumba yako, hutakiwi kuuwasha, kwani hiyo ni kazi. Lakini pia kulikuwa na umbali fulani wa kutembea, ukizidisha huo unakuwa unafanya kazi, hivyo upo kinyume na Sabato. Jambo hili halikuwa sawa, kwani Mungu aliweka wazi kuhusiana na watu kuzidisha au kupunguza neno lake.
Katika Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 2, Mungu anasema, msiliongeze neno niwaamurulo wala msilipunguze. Na hapa ndipo tatizo la Mafarisayo na Yesu lilipoanza, kwani walishozoea kuwalazimisha watu kufuata sheria ambazo wao wameziongezea tofauti na vile Mungu alivyoagiza kupitia sheria ya Musa. Lakini walipokutana na Yesu, yeye hakupindisha sheria ya Musa, lakini pia hakufuata sheria ambazo wao wameziongeza. Sasa hapo ndipo unoko ulipoanza, na wao wakawa wakimfuatilia kila sehemu kuona namna anavyofanya tofauti na kile ambacho wao wamekuwa wakifundisha. Hawakutaka hata Yesu awaponye watu siku ya Sabato, kwa kuwa wao waliona ni siku ya kupumzika na kazi hiyo haitakiwi kufanyika. Katika eneo hilo hilo la kazi kuna mfano mwingine. Siku moja Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi wake na wakapita katika shamba la ngano. Kwa kuwa walihisi njaa, wakawa wakikata ngano na kula. Mafarisayo walipoona, wakahoji, kwa nini wanafunzi hao wanavuna siku ya Sabato? Kwao kitendo hicho kilikuwa ni kufanya kazi kama vile kuvuna shamba. Yesu hakukubaliana nao, kwani waliiweka sheria ya Mungu ionekane ilitengenezwa maalum kwa ajili ya kuwaumiza watu. Lakini jambo lililowakasirisha zaidi Mafarisayo ni namna Yesu alivyokuwa akiwaumbua, na alikuwa akitumia neno wanafiki. Nitakupa mifano michache ya namna Yesu alivyowalipua Mafarisayo. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 27, Yesu alisema maneno haya kwa Mafarisayo: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa na wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi, nje mwaonekana watu wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Mafarisayo nao walikuwa wakipinga kile Yesu anafanya katika kila eneo. Hata alipokuwa akitoa pepo, walidai kuwa anatumia nguvu za pepo mkuu. Vita hii ya Mafarisayo na Yesu ilifika pabaya, kwani mara kadhaa walikuwa wakimtega kwa maswali ili Yesu aende kinyume na Torati ya Musa wamweke hatiani, na kuna wakati walikuwa wakijaribu hata kumwangamiza. Mwisho wa siku Yesu alikuja kuteswa na kusulubiwa kwa fitina na uongo wa watu kama hawa. Hivyo mpaka hii leo Mafarisayo wamekuwa mfano kwa wale wanaoongezea sheria zao juu ya sheria ya Mungu na kutaka watu wengine wasifuate. Na imani umejifunza jambo. Tafadhali usiache kuniwekea komenti yako, lakini pia nakukaribisha kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shed na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.